The Bantu, The Bantu,
Swali langu linaenda kutokana na mvua ambazo zimeendelea hapa katikati. Zimeleta madhara mengi sana kwa wananchi maeneo mbalimbali. Kwa wilaya ya Ubungo, ni maeneo gani ambayo yamepata athari zaidi na ni hatua gani za awali ambazo zimechukulika kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa maeneo ya Ubungo?
Kwanza kuna kupitia maafa haya yaliyotokea kwenye wilaya yetu ya Ubungo tumepoteza kijana mmoja mwanafunzi ambaye alisombwa na mafuriko mto Mpiji na mwili wake ukawa umepotea, lakini juzi tumeupata na taratibu zote zimefanyika.
Poleni sana.
Kwa hiyo maafa haya yalikuwa ni makubwa nchi nzima, sio tu wilaya ya Ubungo, kama ambavyo mlimsikia jana mkuu wa mkoa.
Yes.
Lakini jambo la pili, kuna makazi kidogo ya watu ambayo yalikuwa karibu na mabondeni au karibu na mito au vyanzo vya maji ambavyo vinapita. Pia kuna nyumba ambazo kaya zimeathirika kwa aidha kuta kuanguka. Kuna maeneo nyumba zimeanguka hata kama hajapita mkondo wa maji, lakini tu mvua za mwaka huu zimekuwa
Mvua kubwa
Kubwa sana.
Korofi kidogo,
scenario zake zimekuwa tofauti na miaka ya nyuma. Unaweza kuangalia hata mvua ilionyesha jana asubuhi tu, ukipita pale Jangwani maji yameshafika. Sio yani kwa dakika chache tu, lakini washangaa zimekuwa na
athari kubwa.
implication kubwa sana. Kwa hata kwa Ubungo pia tofauti na sio tofauti sana na maeneo mengine. Yako maeneo tumekata njia kwa maana ya barabara zimekatika. Yako maeneo vivuko kwa maana ya madaraja yamevunjika. Yako makazi ya watu pia na yenyewe pia yamepata athari. Lakini kama serikali, jambo la kwanza tumehakikisha huduma zote za msingi zinaendelea kuwepo pamoja na changamoto tulizonazo: afya, elimu, mabarabara, maji, umeme. Hayo ndio maeneo muhimu ambayo kila mwananchi anayahitaji katika uzalishaji na katika maisha ya kila siku.
The Bantu, The Bantu.